Fuatilia katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi. Naomba niwasalimu nyote katika jina la Kristo Yesu. Nazungumza pamoja nanyi ni mchungaji na Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgal, na ninajua kwamba umekuwa ukijengwa na kupata kitu kikubwa kutoka katika mafundisho ya Nuru ya Asubuhi, na hata asubuhi ya leo kuna kitu chema Mungu ametuandalia. Nami nataka niende moja kwa moja katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Biblia inasema, basi kulikuwako na mtu mmoja wa Benyamini, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benyamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Na alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, hayaturudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Somo nataka kusema, nasema kwamba jitihada ni ishara kwamba hujashindwa. Jitihada au kuwa na jitihada ni ishara kwamba hujashindwa. Yesu asifiwe. Mara nyingi kushindwa si tu kwamba unakuwa hujafanikisha ulichokuwa unakilenga kufanikisha. Kushindwa ni kutokuendelea na jitihada za kufikia lengo baada ya kukutana na ugumu. Huko ndio kushindwa. Kuna watu wengi hudhani wameshindwa, kumbe hawajashindwa, bali wamekosa jitihada. Kuna watu wengi hawapati uwezo wa kufika kwenye malengo yao, na wanadhani malengo yameshindwa kutekelezeka, kumbe yangeweza kutekelezeka, lakini yalihitaji jitihada kwa sababu kulikuwa na ugumu fulani. Na kuna watu wengi sana wana shida hiyo ya kutoshughulika kutafuta njia mbalimbali zinazoweza kuwasaidia kutimiza malengo na makusudi yaliyokuwa mbele yao, baada ya kuwa wamekutana na ugumu, baada ya kuona hapana uwepesi. Watu wengi wanapenda wepesi. Jambo wanasema linaenda vizuri na linafanikiwa ni lile wanalolifanya kwa wepesi. Akianza jambo linamwendea haraka haraka kwa wepesi mno, huyo anasema Mungu yuko pamoja naye na amemsaidia. Lakini akishakutana na ugumu fulani, anaanza kudhani Mungu hajamsaidia na hayuko pamoja naye. Matokeo yake anajisikia kwamba amegota na hakuna jitihada zinaendelea za kutafuta kufanikisha lengo, hata katika mazingira ambayo amekutana na ugumu. Kwa hiyo anahesabu hilo jambo limeshindikana, na yeye anajihesabu ameshindwa, hilo jambo limemshinda, hawezi tena. Mambo hayo yapo kwenye maeneo mengi ya masomo yetu. Wale mnaofanya biashara mnajua kuna nyakati haiwi vyepesi. Unafanya biashara lakini Unafika mahali fulani unakutana na ugumu, unaona kama biashara haziendi vizuri, halafu basi huwezi kufikiri biashara nyingine, maana wakati mwingine biashara inatokana na majira na msimu. Kuna msimu wa soko la kitu fulani zuri na la bidhaa fulani halina soko zuri muda huo. Kuna eneo lingine bidhaa fulani zinauzwa vizuri, eneo lingine bidhaa fulani haziuzwi vizuri. Huwezi kufikiri kama ulikuwa unauzia hapa, sasa soko si zuri kwa wakati huu hapa. Kuna mwingine hawezi kufikiri kama hapa si zuri, basi niende eneo lingine ambapo soko laweza kuwa zuri. Anahesabu biashara hiyo sasa imekuwa ngumu, basi kwa hiyo wengi huacha. Wanaosoma kadhalika, kuna watu katika kusoma kwake anakutana ugumu, mambo haendi vizuri, anaona jitihada zake kama hazimfikishi mahali anataka, basi wengine waamua kuacha shule, wengine kukata tamaa hivyo. Si hivyo tu, hata tulio katika ndoa kadhalika, kuna nyakati ndoa zinakuwa na ugumu fulani, mambo hayawi mepesi. Wengi hupenda kufikiri haraka kuachika au kuacha, wanadhani hiyo ndio njia nyepesi ya kufanya, lakini kumbe wangefanya jitihada zaidi kidogo, wangeweza kufanya vizuri na wangeweza kufanikiwa zaidi. Si hivyo tu, hata tulioko kwenye huduma pia, si nyakati zote huduma ni nyepesi. Kuna nyakati huduma ni ngumu kabisa, na unaweza kuhubiri usione matokeo kwa muda mrefu. Wengine hukata tamaa na wengine huamini labda Mungu hakuwaita, wengine huacha na wengine hushindwa kabisa na kujiona wameshindwa kabisa. Lakini neno la Mungu ambalo nahubiri asubuhi ya leo ni la kuambia kwamba kama ulikuwa unadhani umeshindwa, hebu amka tena, ongeza jitihada. Jitihada ni moja kiashiria kwamba hujasema nimeshindwa. Mtu akiacha jitihada ni lugha ya kusema nimeshindwa. Mtu akionyesha bado kuwa na jitihada ni lugha ya kusema nasema hivi kwamba sijakubali kwamba nimeshindwa na wala jambo hili halijanishinda. Jitihada ni lugha inayosema jambo hili bado halijanishinda na sijapokea kushindwa. Jina la Yesu libarikiwe. Na siku zote Mungu husaidia watu ambao wanapokutana na ugumu wanaendeleza jitihada. Katika pointi fulani ya jitihada, kuna mahali ambapo unafika, Mungu anaamua kuingilia kati kukusaidia. Mungu anaamua kuingilia kati kukuvusha. Hasa hasa ukiwa ni mtu ambaye unafika mahali unasema jitihada zangu hapa zimekoma, lakini hata hivyo sikati tamaa, wacha nimtafute Mungu anisaidie kutoka hatua hii, hapa ambapo ukomo wa jitihada zangu za kawaida umefika. Ninaamini hapa ndipo Mungu anapoweza kuanzia. Bado zitaendelea jitihada zinazomhusisha Mungu zaidi, zinazompa nafasi Mungu zaidi, zinazoelekeza kwa Mungu zaidi, zinazotafuta uelekeo wa kimungu zaidi. Mahali hapo Mungu hufurahi. Na jambo ambalo mara zote nimekuwa nikiliona katika kipindi hicho, matokeo yanakuwa makubwa kupita yale ambayo ungefanikisha kwa jitihada zako za uwezo wako wa asili. Wakati mambo yanakwenda kwa wepesi na unafanya mambo kwa jitihada za uwezo wa asili, ni tofauti na mahali unakutana ugumu ukamwita Mungu. Ukimwita Mungu mahali pamekuwa pagumu, matokeo na kuja kutokea ni makubwa sana kuliko ingekuwa. Mfano niliosoma ni mzuri sana. Hawa walikuwa wanatafuta punda waliopotea, na ingekuwa vyepesi kupata punda, wangerudi nyumbani na punda na maisha yakaendelea wao na punda. Lakini sasa wamekosa punda, wameenda kila walipodhani wakienda wangeweza kuwapata.
Kwamba labda kama sio kule ni huku. Kwa hiyo kila mahali walipodhania kwamba labda tujaribu na kule, walikwenda wakafika mahali walikuwa wawili, mtu mmoja na mtumishi wake, Sauli na mtumishi wake. Yule Sauli akakata tamaa, akasema habari ya punda sasa tuache, kwa sababu kule nyumbani baba ataacha kufikiri mambo ya punda, ataanza kutufikiri sisi. Mtumishi akasema hapana, mahali tumefika twaweza kumwendea Mungu. Mahali tumefika tunaweza kugota kwenye jitihada zetu, lakini Mungu hatujamshirikisha. Tukienda kwa Mungu tunaweza tukafanikiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa mtumishi akasema hapana, tusikate tamaa, jitihada ziendelee. Yesu asifiwe. Tusikate tamaa, jitihada ziendelee. Na zamu hii tutafute mtumishi wa Mungu atuombee, atuambie maelekezo ya kimungu namna gani tutapata punda. Mtumishi akasema hakika tutawapata, maana huyu mtumishi wa Mungu ukimendea kila analokuambia linatukia. Kwa tukienda mtumishi huyu akatuambia lolote kuhusu hawa punda tunaowatafuta, hakika tutawapata, tumwendee. Wakapatana kumwendea Samueli. Maandiko hayo sikuyafikia kuyasoma, lakini kwa ufupi, walipomwendea Samueli walikuja na kitu zaidi ya punda. Walipofika kwa Samueli, Samueli hakuambia tu habari ya punda. Samueli aliwaambia pia habari ya mpango kamili wa Mungu juu ya maisha ya Sauli unaokwenda zaidi mbele sana na juu sana ya habari ya punda. Ndiyo faida ya kutokata tamaa, ndiyo faida ya kuendeleza jitihada. Na Mungu siku zote huingilia kati kwa watu wasiokubali kuacha kuendelea kufanya jitihada, hasa jitihada zinapofika pointi zikamhusisha Mungu. Jitihada ambazo zimefika pointi ya kumhusisha Mungu, jitihada hizo zinaleta matokeo makubwa na mapana kuliko kama ingekuwa vyepesi tu tangu mwanzo. Yesu asifiwe. Kwa kutoka hapo Sauli akatoka amepata si punda tu, amepata pia na mafuta ya kifalme. Wakaambiwa punda mnaowatafuta wamekwisha kuonekana tayari, lakini kuna jambo lingine Mungu analo kwa ajili yako. Akamwambia, mwambie mtumishi wako atangulie kidogo. Katangulia mbele. Wakati mtumishi ametangulia kidogo, Samueli akachukua mafuta akamiminia Sauli, akamwambia Mungu mambo yote alikuwa amewekea Israeli ameyaweka kwa ajili yako. Akampaka mafuta kwa mfalme wa Israeli. Hiyo ni jitihada. Kuna mahali njaa ilitokea Samaria, watu wote wakakata tamaa, akiwemo mfalme. Wengine wanakula vichwa vya punda, wengine wanakula mavi ya njiwa, wengine wanakula watoto. Lakini na mfalme naye anataka kukata kichwa cha Elisha. Lakini Elisha pamoja na kundi dogo la watu wa hali ya chini wanaoitwa wakoma, wao walikuwa wanaenda kujua kwa Mungu kuna jibu. Elisha katika crisis kubwa hiyo akatamka akasema, kesho majira kama haya chakula kitauzwa, unga mzuri utauzwa langoni pa Samaria. Baada ya hapo wakoma nao wakasema, tukae hapa mpaka tufe. Wakoma wakasema, hatuwezi kufa bila jitihada, hatuwezi kukubali kufa hivi hivi, lazima tufanye jitihada. Hatuwezi kufa bila kuchukua hatua ya zaidi ya hapa tulipo. Tuchukue hatua, tuendelee na jitihada. Na anajuaye kwamba hatutakuwa miongoni mwa watu ambao watakula chakula kizuri, wala si mavi ya njiwa, wala vichwa vya punda. Wakafanya jitihada.
Wakasema hapa hapatufai na mjini hapatufai, twende kwenye kambi ya maadui Washami. Walipoenda, Mungu aliingilia kati, walikula wakashiba, na Washami wamekimbia. Wakavaa mavazi mapya, Washami wamekimbia. Baada wakasema si sisi peke yetu, tupeleke habari njema mjini. Wakapeleka habari njema kwa mfalme, watu wote wakala chakula kizuri. Mungu ana jambo jipya jema la ziada ukiendelea na jitihada. Mungu akubariki kwamba usikate tamaa tena. Kama ulikuwa umekata tamaa, amka upya, usikate tamaa, endelea na jitihada tena, mshirikishe Mungu jitihada zako, utaona makubwa kuliko ulivyotarajia, na Mungu akubariki. Baba yangu uliye mtakatifu na mwema, naomba niseme asante kwa sababu umenijalia kwa neema yako kuweza kusema na watu wako ujumbe huu ambao unawaamsha waliokuwa wamelala, unawaamsha waliokuwa wamekata tamaa, waliokuwa wamejinamia hawajui wanaelekea upande gani, unawapa uelekeo. Ninaomba katika jina la Yesu, neno hili zae uzima mpya ndani ya aliyekuwa ameishiwa uzima, nafsi inazimia, kwamba kuna safari inaendelea na kuna jambo jipya linatokea, linamngoja katika jina la Yesu. Asante, umenisikia, najua umewatendea wote kwa jina la Yesu, amen.